David Maraga. Maraga, karibu hapo mzee. Unataka kiti cha urais Kenya? We, what a joke. Maraga, unataka kiti cha urais na shilingi milioni 2? 2 million. Unataka kiti cha urais na 2 million. Can I know who is advising David Maraga? Eti Wakenya wakufanyie mchango, You run Isiolo, ukimbie Kisii, ukimbie Meru, ukimbie Keroka, ukimbie Nyamira, ukimbie Trans Nzoia, ukimbie Homa Bay, ukimbie 47 counties.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, ni kana kwamba opposition ina feel effect yake former Chief Justice David Maraga kuwania urais coming 2027 election. Na hii ni baada ya Maraga kwenda mbele na kuweza kudeclare his presidency candidature na kusema kwamba atakuwa pale kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais, na ni kana kwamba opposition wanafeel impact ya David Maraga ni kana kwamba ataweza kuwafanya wao kuto twaa ushindi dhidi ya rais wa Kenya William Ruto pale. Na kuna huyu kaka ambaye ni political analyst na pia number one supporter wake Fred Matiang'i na Gachagua pale, ambaye ameenda mbele na kuweza kumpiga vita vya maneno David Maraga na kusema kwamba eti anajiita Gen Z ili hali ako na miaka 79. Na pia ameenda mbele na kusema kwamba eti Maraga yuko pale kuweza kutumiwa na Ruto eti aweze kuspoil votes na kuweza kufanya kwamba eti opposition hawatatoa ushindi pale, lakini hatafua dafu. Wadau, wacha tuzidi kumsikiza hapa.
David Maraga. Maraga, karibu hapo mzee. Unataka kiti cha urais Kenya? We, what a joke. Maraga, unataka kiti cha urais na shilingi milioni 2? 2 million. Unataka kiti cha urais na 2 million. Can I know who is advising David Maraga? Eti Wakenya wakufanyie mchango, You run Isiolo, ukimbie Kisii, ukimbie Meru, ukimbie Keroka, ukimbie Nyamira, ukimbie Trans Nzoia, ukimbie Homa Bay, ukimbie 47 counties. Utalipa your campaign team pesa ngapi? Na unajua ni kila siku ufuel magari na bado Matiang'i ako hapa, so watu waache Matiang'i wakuje kupatia kura, si ndio? Maraga, unasema wewe you are a president who is gonna check mambo ya constitutionalism, sheria, utalinda katiba na vitu zingine, sawa. Sababu uliamua kesi ya urais ya mwaka 2017 with your colleagues, so mkapindua uchaguzi ya Uhuru Kenyatta by then, sawa. So hiyo ndio inakupatia the strength that you can be the president and fix the problems Kenya has. Hii nayo ni mchezo kusema ukweli. Maraga, umekuwa judge kwa miaka mingi kutoka hapa nyuma. Historia yako ya macases, landslide judgments you have made before, hatujaziona. Ile kitu Wakenya wameona tu ni hii judgment ya Supreme Court ya kupindua uchaguzi ya mwaka wa 2017. So hiyo peke yake ndio unasema tukuamini kukupatia uongozi, ndio si tuchange pesa, tusukume agenda Kuna kitu kingine hapa Maraga, ningependa kukuuliza mzee. Unajua William Ruto alikuwa appoint kazi ya mambo ya police reforms. Si uko kwa hiyo panel ya kuangalia reforms za Kenya Police? William Ruto appointed you work assignment ya mambo ya police reforms. Ni vizuri Wakenya wote wajue kuwa Ruto amekupatia kazi ya police reforms. You are in that panel ya kuangalia mambo ya reforms za police na bado unataka kusimama kiti cha urais. Tell a layman, ambia mtu mjinga, yule mtu wa kiwango ya chini pale mwenye hajasoma hajaelewa chochote kuwa Maraga anataka kusimama kiti cha urais na Ruto amempatia kazi ya police reforms and drive a conclusion. Sasa nikisema wewe ni project ya William Ruto, how wrong am I? I'm just asking. Just asking. Eh? Kiti cha urais inahitaji Maraga resources. Hii si kiti ya kanisa. Hii si kiti ya church elder. Hii si kazi unakuwa appointed, ni kutafuta upate. Sina ubaya na siongee kwa ubaya mimi kama Enruche. Sina ubaya wowote. But sitaki Maraga awe disappointed. The voting culture of this country Kenya iko na maneno mingi zaidi ya what Maraga is seeing ama what you are seeing, Maraga. I respect you as a church elder and a senior. Kindly, my singular advice. Unajua kazi yako ya judge of the Supreme Court as a president of the judiciary iliisha 2022. Actually early before even 2022. Mbona hukusimama kiti cha urais? Umesubiri mpaka Matiang'i amekuja kuulizia hii kiti cha urais, ndio Maraga umejitokeza kuja kuuliza kiti cha urais. I'm unable to connect the dots. Something is not right. Kazi yako iliisha kama jaji 20, karibu 2019 20 around there. Mbona hukusimama 2022 uulize kiti cha urais? Mumenyana na William Ruto. Umesubiri mpaka Matiang'i ndugu yako amekuja kuuliza kiti cha urais. Sasa uko very serious. Na wewe unajua ni mfanyikazi wa serikali ya William Ruto kwa police reforms. It's not fair. It's not fair. And you know very well you don't have resources to run a campaign. Stop cheating, Maraga. We have to speak the truth. Tell mzee the truth. Anaelewa. Maraga is 70 what years? Almost 79 years. 79 years. And he's calling himself a Gen Z. Gen Z. Maraga is a Gen Z. Hiyo we are just nakuja na story ingine hapo. Nakuja nayo. Mkae gangari. Stand by.